Ukisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana.
Je, uko single?
Hapana, Wangu.
uko single? Yuko wapi?
Uoni mzuri twaendana.
Je, yuko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi tujue?
Uoni twaendana.
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri.
Ilivyoelekezwa, kazi iendelee. Karibu sasa kwa harusi wetu. Namna hiyo wanaingia maharusi wetu sasa hao kwa ajili ya kuendelea na zoezi zima kwa ujumla la zawadi, keki pamoja na mambo mengine yanayoendelea. Safi kabisa, wanapendeza, lakini unaruhusiwa kuwashangilia na hata kuwapigia vigelegele hata ukiwa umekaa tu.
Ukiona yanazidi sana majaribu, basi kusucceed kukaribu. Nilidondoka nikainuka tena nikajaribu, nikasema ipo siku Mungu atanijibu.
Hao ndio maharusi Ndio maharusi wetu. DJ. Haya sasa. Unaruhusiwa kuwapigia makofi na vigelegele wakati wanaingia.
Succeed kukaribu, nilidondoka nikainuka tena nikajaribu, nikasema ipo siku Mungu atanijibu.
Nyimbo sio ya kwenu.
Tukiachana mtu itengwa tuweka.
DJ badilishe sasa taratibu hawa.
Leo natumia pozi, jana niliseto. Ile kupanda kushuka, leo nami nina geto. Kama si Mungu tulishinda mateso. Tuishi kwa imani na tuamini kesho.
Hebu zungukeni tena dakika moja. Ninyi mnaocheza. Mnaocheza. Basi rudieni tena mara moja. Safi kabisa. Kabisa. Piga makofi kwa ajili yao. Subiri. Mliokuwa mnacheza mmefunga ndoa au bado? Eh? Wanapendeza wapendezi? Hebu piga makofi kwa ajili ya maharusi. Halo, halo. Kabla hatujakaa, bila kupoteza muda, niombe bwana msimamizi wa bwana harusi uchukue maiki, patie bwana harusi kwa utambulisho mfupi, atambulishe mke wake ni yupi, ndipo Milele amina.
Kristo. Nimepewa nafasi ya pekee ya utambulisho ya watu ambao wameambatana na sisi katika sherehe hii. Kwanza kabisa napenda nimtambulishe mtu wa pekee sana katika tukio hili. Inawezekana
Bwana harusi, nimepokea message wamesema anza wewe.
Okay, sawa. Mimi kwa jina naitwa Emanuel Steven Mbeo.
Hapo hapo nilikuwa nataka hapo hapo. Haya, endelea.
Emanuel Steven Mbeo ndo bwana harusi. Bwana harusi.
Piga makofi kwa bwana harusi. Kazi iendelee.
Okay, kwa sababu mimi ndo nimekuwa wa kwanza kujitambulisha mwenyewe. Mtu wa pili ambao napenda kumtambulisha kwa sasa ni mtu fulani hivi ambaye nikielezea tu sifa zake kidogo mnaweza mkamtambua kwamba ni yupi hapa kati ya hao watu wawili. Yeye alivyo, Yeye alivyo ukimwangalia tu kwa haraka haraka inawezekana akawa ndio mtu mrefu kuliko wote hapa.
Sifa ya kwanza. Piga makofi kwa urefu wake.
Sasa kilichokuwa cha ajabu yani amekuwa mrefu mpaka anamzidi mume wake. Ukimwangalia kashingo sasa. Ukipita pale Mikumi pale kuna wanyama fulani hivi wanaheshimika sana kwenye taifa letu.
Wale wanyama wale wanaita twiga. Sasa ukimwangalia yeye urefu wake, anapenda kula vitu vya juu. Sasa sijui itakuwaje. Jina lake anaitwa Sayuni Barnaba.
Piga makofi kwa Sayuni Barnabas.
Naendelea na utambulisho. Mtu wa tatu kumtambulisha, napenda kumtambulisha mamangu kipenzi, yuko amesimama pale.
Mama punga mikono watu wakuone. Safi kabisa.
Mwingine ambaye napenda kumtambulisha sasa hapa nitatambulisha kwa makundi. Naomba niwatambulishe baba zangu wadogo wote.
Baba wadogo punga mikono wote kwa pamoja.
Baada ya hapo napenda kuwatambulisha kaka zangu wote, kaka zangu wote.
Kaka wote punga mikono.
Yule pale unayemwona yule pale ndio kaka mkubwa mwenyewe.
Kaka mkubwa punga mkono.
Kaka mkubwa.
Safi kabisa.
Baada hapo napenda kuwatambua dada zangu wote watatu.
Dada watatu punga mikono. Subiri DJ, subiri DJ. Subiri DJ, mlishafunga ndoa au bado? Dada kabisa wa baba, shangazi mkubwa.
Shangazi mkubwa.
Nafikiri na zawadi itakuwa kubwa kubwa.
Pia napenda kuwatambulisha mama zangu wadogo na wakubwa.
Mama wadogo na mama wakubwa, punga mikono.
Listi ni ndefu. Listi ni ndefu. Sasa niseme naomba kuwatambua ndugu zangu wote, ndugu zangu wote ambao naweza nisitaje kwa majina.
Ndugu wote na waliosoma kidato kimoja wote. Safi kabisa. Haya.
Kipekee kabisa, kipekee kabisa naomba niwatambue marafiki zangu, ndugu zangu. Yaani sijajua naweza nikaelezea vipi, lakini ni zaidi ya ndugu. Niko na walimu wangu, walimu wenzangu kutoka Morogoro, wako watatu wale pale. Upunge mikono.
Subiri, subiri DJ, subiri, subiri. Hebu walimu njoni hapa kidogo.
Kama ni dozi we mseto, kama ni tunda we ni apple.
Haya hapo hapo. DJ Thomas, walimu wa vikoba, walimu wa ndoa, walimu wa nini? Hebu malizia kwa utambulisho wa walimu.
Walimu hawa sio wa vikoba. Walimu hawa ni walimu wa wanafunzi, wanafundisha wanafunzi.
Aha.
Kwa ni walimu wa shule.
Sawa, wanafunzi wa kuendesha magari, wanafunzi wa udereva.
Ni wa elimu, idara ya elimu, idara ya elimu.
Safi kabisa. Mmoja tuwakilishe.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kuwa mahali hapa. Tumesafiri kutoka Ifakara mpaka hapa kuja kumsapoti ndugu yetu. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri, na pia nipende kuwapongeza bwana na bibi harusi kwa hatua kubwa ambayo mmefikia katika maisha yenu. Mungu akawatunze, akawape mafanikio mema na ndoa yenye amani na furaha tele milele. Amina.
Asante DJ, piga makofi kwa ajili ya walimu wetu. Asante.
MC, ndugu MC.
Hawaja kwenye vidole vyao hawana hata pete hata moja. Baadaye mtoe namba za simu, kuna wateja. Piga makofi kwa ajili ya walimu. Haya, naomba mrudi.
Napenda ndugu MC, ndugu MC, napenda pia kumtambua rafiki yangu mmoja, rafiki wa pekee sana.
Naam.
Yeye ametoka leo Dodoma kwa pikipiki mpaka hapa.
Rafiki kutoka Dodoma.
Nafikiri ananijua.
Rafiki wa bwana harusi. Safi kabisa, piga makofi kwa ajili ya rafiki.
Boss Peter Mashenene.
Safi kabisa.
Seto. Kama ni tunda we ni apple. Kama mapenzi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jamani, bwana harusi na bibi harusi wamependeza, hawajapendeza? Haya, tunawapa eko, Mwenyezi Mungu awabariki. Amina.
Amina.
Yes, mkaitunze ndoa, mawaidha yote mliopewa basi mkayatimize na Mungu atawabariki zaidi sana. Kwa majina naitwa Sospeter Mashenene Ngabi, niko Dodoma mjini. Karibuni.
Asante, asante. Bwana harusi.
Ndugu MC, nilikuwa nimesahau kumtambulisha best man wangu.
Safi kabisa. Piga makofi kwa msimamizi wake.
Sasa haya, naomba mpatie tu mic kwa sababu tusikie sauti yake.
Baridi kali unanipa joto, matafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki yake na Ima au ni msimamizi wa ndoa ya Ima, kwa hiyo nawapenda wote. Asante.
Jina.
Kwa majina Mwalimu Mandara.
Hapa kuna harufu ya walimu tu, walimu tu. Ehe. Haya, mkabidhi maiki bibi harusi kama tayari. Karibu bibi harusi sasa. Wamesema ni mfupi kuliko wote. Kazi iendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sayuni Barnaba Isaya. Kipekee napenda kumtambulisha mume wangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nasema mume mtarajiwa, ila sasa hivi mume.
Toka leo.
Anaitwa Emmanuel Steven Mbeho.
Hebu rudia tena jina.
Emmanuel Steven Mbeho.
Rudia tena jina.
Emmanuel Steven Mbeho.
Kwani unashindwaje kuitoa? Kuitoa eh.
Mbeho. Mbeho.
Haya, piga makofi kwa bibi harusi. Haya, DJ kamata. Historia tu kwa ufupi. Unaweza kutuelezea kidogo tu mlipata wapi mlikutana? Yaani wapi? Kidogo tu. Wapi? Chanzo.
Oh, sawa. Chanzo cha nani wapi tumekutana na Emmanuel.
Ehe.
Emmanuel tunafundisha wote sehemu moja Mang'ula. Mara kwanza mimi nilikuwa nakaa sehemu ya mbali, kijiji cha mbali kabisa.
Aha.
Panaitwa Kisawasawa, yeye anakaa Mang'ula.
Aha.
Anafundisha shule nyingine na mimi nafundisha shule nyingine.
Akasema
Mara kwanza ndo naanza kufanya kazi Morogoro. Wao wana magari school bus. Kwa hiyo akawa ananiona mimi nikitoka, wao wanachukua watoto wao wanaondoka.
na unapakiwa kwenye gari.
Hapana, sipandi naye, wana magari yao. Lakini aliponiona mara ya kwanza mimi nikapata likizo mwezi wa sita nikaenda Dar es Salaam. Akamuuliza rafiki yake pale. Kuna
Yupo pale kumbe. Safi kabisa.
Yes, ndo alikuwa Mr. Connection. Kwa hiyo nilipokuwa Dar es Salaam likizo, akamuomba namba. Akamnyima, akamwambia wewe nenda mwenyewe bwana. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 7 2021.
Hautaisahau tena.
Alipofika tu na school bus akamwambia dereva simamisha mpaka nimuone huyu dada. Akaniita njiani.
Kwa mara ya kwanza ukakataa. Ehe, DJ kamata kidogo. Sekunde 5 zilizobaki.
Akaogopa kuniomba namba, akabaki kunisalimia tu. Na mimi nikamsalimia nikaondoka, lakini dereva akamwambia usiogope bwana, muite tena. Bwana akaniita tena, ananiambia naomba namba. Mimi nikamwambia sina simu. Akaniomba tena, nikamwonea huruma. Nikamwambia ila usinitafute mara kwa mara. Nikampatia namba. Kwa hiyo mpatia namba, akituma message na mgino mpaka mwaka ukaisha.
Yaani haujibu.
Baada ya kumuignore mwaka mzima, miezi mitatu kabisa akaekea userious sasa. Mimi nataka nioe. Mimi nataka mke, sitaki mpenzi.
Piga makofi kwa bibi harusi.
Kwa hiyo nikaona Ni sahihi. Yeye akasema katika maisha yangu sihitaji mpenzi, nahitaji mke. Kwa hiyo nilipokuwa kwenye mahusiano na yeye alikuwa hapendi kutumia mpenzi wala majina mengine, ila yeye alikuwa anatumia neno ni mke, kwa sababu nahitaji mke basi. Kwa hiyo leo nikatumia.
Piga makofi, inatosha historia hiyo. Haya. Sasa ni subiri DJ. Sasa ninyi mnaokatazaga namba za simu. Unaona tayari namba ya simu ndio iliyofanya mipango yote. Naomba namba ya simu sitaki. Utakataa bahati. Piga makofi kwa maharusi wetu. Haya, naomba sasa kwa mujibu wa ratiba niliyopewa kwamba familia wote wamerudi Arusha, si ndio?
Amebaki dada.
Amebaki dada. Sasa dada, tukuombe uje, ndiye unayewakilisha wote.
Mimi kwako
Sasa kwa sababu upo peke yako ndio unayowakilisha msafara ule. Tulikuwa nao kanisani, tuliwaona, walijitambulisha na walitusalimia Kimasai, tulifahamu. Kwa hiyo sasa tuombe tukupe mic ujitambulishe, lakini useme neno lolote kwa niaba ya familia yote kama una neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lilian Barnaba Mollel. Sayuni ni mdogo wetu. Kwetu tuko sita. Sayuni ni mdogo wetu wa mwisho kabisa. Mimi dada yake wa nne. Sisi kwa niaba ya familia yangu tunashukuru sana kwa kuwa mmetupokea vizuri. Tunashukuru pia kwa kuongeza mtu katika familia. Hatukujaliwa kuwa na kaka, sasa hivi tuna kaka Emmanuel. Ndio kaka yetu mkubwa. Tunakaribisha kwenye familia yetu.
Asante dada, unavyoonyesha ni kama mdogo wake, kumbe ndo dada yake. Aise. Haya, karibu mtambulishe msimamizi wako
Asante. Napenda kumtambulisha msimamizi wangu, rafiki wangu. Yaani kwanza sasa hivi ndo rafiki, alikuwa rafiki ila sasa hivi ndo rafiki wa moja kwa moja.
original. Haya, mpatie mic tusikie sauti yake.
Napenda ajitambulishe mwenyewe.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zaina Sigila. Mimi sina mengi zaidi ila nawapenda wote. Nawapenda Emmanuel na Sayuni.
Piga makofi kwa ajili ya wasimamizi. Aniombe sasa mpumzike maharusi wetu. Hadi kamata. Wale wenye sare wote njoni hapa uwanjani. Wenye sare wote njoni uwanjani. DJ walete wenye sare wote. Haya, naomba sasa wasababishie wacheze dakika 2 wakati tunaweka mambo sawa ya keki. Nimewaita kwa ajili ya kucheza hapa, na kama kuna kikundi kingine waseme, lakini wale wa keki naomba waanze kukaa mlangoni. Hatuna mambo mengi sana. Wale wa keki wakae mlangoni. Haya, DJ wasababishie. Inaonekana mnaipenda Simba sana kwa sare zenu hizi. Haya, DJ kamata. Haya, wale wakaanda keki naomba mje msogeze meza kwanza. Wewe kijana njoo. Au wewe rudi. Wamevaa sare wana kazi gani? Naomba mkachukue ile meza muiweke hapo katikati pale. Ile meza ile kule. DJ.
Haya, karibu sasa wale mnaoleta keki, nafikiri tuna wimbo wenu.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wako. Ayoyoyo mwali wewe, lololo sweet wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lololo sweet wewe. Wewe mzuri mwali wewe, lololo sweet wewe. Ninakupenda mwali wewe, lololo sweet wewe. Wewe ndio chaguo langu
Hao ndio wanaoleta keki kwa ajili ya maandalizi ya kula keki maharusi wetu.
nakupenda lulu wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda sweet wewe, we mzuri lulu wewe, ah, mwali wewe, lulu sweet wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa sweet wewe, nakupenda mwali wewe, lulu sweet wewe, ninakupenda mwali wewe, lulu sweet wewe, napenda wewe, napenda wewe.
Hiyo keki inakuja tayari, lakini baada ya zoezi la keki sasa tutakwenda kwenye zoezi la zawadi. Baada ya keki tutakwenda kwenye zoezi la zawadi.
Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa.
Naomba tuende kwenye meza ile ndogo.
Ase, leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari.
Sasa champeni ndo hamuna jamani.
Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo, sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa, nakupenda lulu wewe, mzuri
Haya, DJ kamati, DJ kamati. Hebu piga makofi kwa ajili ya keki.
wewe, mzuri.
Subirini hapa, pangeni hapa. Subirini, pangeni hapa mstari. Kabla ya yote tuombe mjitambulishe, na keki hii imepitia kwenye shirika la viwango TBS. Kama ina nembo ya TBS basi mmojawapo atusalimie na atuambie, na ikiwezekana atangaze soko keki hiyo, ili wanaotarajia kuoa na kuolewa wanunue kwenu.
Mungu Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jioni ya leo. Kipindi hiki ni cha kuchana keki, na kwamba bariki keki hii ikiwa nikiunganisha kwa watoto wako ambao wataanza kuitumia. Mungu abariki watoto wako na keki hii. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Asante.
Ni keki imetoka Uarabuni.
Uarabuni. Safi kabisa.
Uarabuni. Ilishuka airport jana, tukaifuata na gari.
Aha. Sawa.
Gari yenyewe tulikodi 300,000 mpaka kutufikishia. Kwa hiyo
Mtu akihitaji keki hiyo,
hii keki bei ya mauzo 400,000. Kwa sababu ilipata nauli wakati nachukuliwa kule mpaka kufika hapa. Wakati huo hajaifikishia kabisa nyumbani.
tuachane na keki ulioambatana nao.
Ndio. Kwa majina mimi naitwa Musa Bahati.
Neema Kenneth Bahati.
Aha.
Paula Lumbu. Evelina Chazi Nyamwanji.
Haya, mpatie maiki. Ajenda ya mwisho inayobakia.
Ajenda.
Subiri, ajenda inayobakia kwa hao watatu. Hajui ajenda iliyobakia. Haya, piga makofi kwa ajili yao.
Furahia mume wa ujana wako.
Piga makofi na vigeregere. Haya, naomba wapokee hiyo. Haya, naomba uitoe kabisa hapo, msimamizi, naomba usaidie kutoa.
We mzuri lulu wewe,
Wanaotaka kula keki waanze kutengeneza mazingira ya kula. Yaani waanze sasa ulimi. Haya, sasa mtusaidie hapo. Subiri, msiondoke. Bwana harusi na bibi harusi, naomba mshike sasa, sijajua sahani hiyo inaweza kujitosheleza. Mshike kisu, mnyanyue juu na mkate katikati vipande viwili. Ziko mbili hapo sasa. Naomba msimamizi usaidie, shushe moja. Haiwezi kuna nini kudondoka hapo. Haya, sijajua kama itadondoka chini. Taratibu shusha sasa kisu, mnakata katikati vipande viwili, alafu baada ya hapo wasimamizi wanawasaidia kukata vipande vidogo vidogo. Kisu kishuke, kianzie juu, kianzie mwanzo mwisho. Ehe, kata katikati. Piga makofi na vigelegele. Safi kabisa. Naomba sasa msimamizi, ikiwezekana usaidie na hawa walioleta keki, mweke kwenye sahani, mwanze kukata vipande vidogo vidogo. DJ, ongeza sauti. Wale wenye sare sasa mje mwe mnanesa taratibu. Wenye sare mje mwe mnanesa taratibu wakati watakata keki. DJ, badilisha. Msimame. Wazazi wa bwana harusi, naomba msimame. Kisha kwenda Arusha tayari ile keki. Sasa hiyo taratibu wanakwenda kukabidhiwa wazazi wa bwana harusi. Wanakabidhiwa keki, watakula na familia yao yote. Kwa sababu ya muda watakula na familia yote. Safi kabisa, wameshakabidhi keki kwa wazazi.
Mzigo wa umasikini.
Sande, zoezi limekamilika tayari. Wazazi wa Arusha walishapewa na tayari keki inakaribia kufika Morogoro, eti Arusha. Lakini wazazi wa Dodoma nao tayari wameshakabidhiwa. Lakini kinachofuata sasa, DJ kamata. Kinachofuata sasa, tuombe sasa waanze maharusi wetu. Bibi harusi kamata keki. Ikiwezekana sasa uanze wewe kumlisha mume wako sasa. Bibi harusi kamata keki. Haya, bwana harusi sasa, kazi kwako kwa ajili ya kupokea keki. Fanya maandalizi sasa ya kula keki. Lakini picha zikiendelea kuchukuliwa taratibu taratibu. Piga makofi na vigelegele. Safi kabisa. Ongeza sauti. Bado inashuka taratibu. Haya, DJ kamata. Haya, bwana harusi kazi kwako sasa. Anasema chagua kubwa kubwa ile, ehe. Ile pa hiyo hapo. Wazazi naomba mkae. Wazazi naomba mkae. Haya, taratibu. Fanya maandalizi ya kupokea keki. Safi kabisa. Imeyeyuka keki. Haya, kwa mara nyingine tena ndio alikuwa amefanya maandalizi kabisa ya kuanza kunani, sasa ikaishia njiani.
Analichagua kubwa kubwa. Safi kabisa, piga makofi na vigelegele. Haya, DJ kamata. Naomba tufanye kwa uwakilishi tu kwa sababu ya muda. Niombe dada uje uwawakilishe familia yote ya Barnabas. Dada uje uwawakilishe. Atakulisha kwa heshima, sio kama dada, kama shemeji. Yaani unawakilisha wajomba, unawakilisha nani wote. Bwana harusi karibu mlishe huyu mwakilishi wa familia ya Barnabas. Sio shemeji tena, huyo ndiye mwakilishi wa familia. Piga makofi na vigelegele. Safi kabisa. Haya, naomba wasimamizi sasa na ninyi kazi kwenu. Lakini natamani kama inawezekana msimamizi, bwana harusi umlishe msimamizi wako, lakini bibi harusi hivyo hivyo. Lakini kama ni mume na mke basi itapendeza kama watalishana wao. Wakati tunaogopa kusema walishe, huenda kumbe sio mke na mume. Lakini kama ni mume na mke basi naomba mlishane wenyewe. Bibi harusi anza. Haya, bwana harusi, msimamizi ambaye ni mume wake sasa. Safi kabisa. Safi kabisa. Alije wakati inashuka, bwana msimamizi, wakati inashuka, haya nenda kwa mkeo sasa. Nenda kwa mkeo sasa. Safi kabisa. Naomba baba bwana harusi karibu. Safi kabisa. Haya, mkapumzike wazazi. Safi kabisa kwa niaba ya watumishi wote. Haya, DJ kamata. Kwa niaba ya makanisa yote niombe mwenyekiti wa UWAKI uje uwakilishe parishi yote ya Hambako. DJ mlete mwenyekiti wa UWAKI Hambako. Lakini mwenyekiti wa kamati ya chakula njoo ule keki mara moja. Mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti wa UWAKI parish hayupo. Wale wa mapambo niombe moja aje ale keki wa mapambo. Wa mapambo niombe moja aje ale keki wa mapambo. Huyo ndiye mwenyekiti wa kamati. Bibi harusi kamata moja. Huyo ndiye aliyeandaa ubwabwa kule jikoni, mambo yamekaa sawa.
Usinipe mgongo. Usinipe mgongo uonekane vizuri. Usinipe mgongo.
Safi kabisa. DJ kamata. Kwa niaba DJ kamata. Wa mapambo nasubiri mmoja wa mapambo, lakini kabla hajaja mapambo niombe mwalimu uje ule keki kwa niaba ya walimu wote. Mwalimu, ehe. Mama Dori nikuombe uje ule keki wa mapambo. DJ. Sasa fungulia mziki kwa faida yako uje ule keki. Maana umekaa kwa muda mrefu hapo. Karibu. Subiri wa mapambo hapo hapo kwanza anakuja DJ. Kaa kwenye DJ wewe hapo. Haya, wa mapambo kaa hapo kwenye DJ. DJ njoo ule keki. Njoo ule keki. Pitia huku. Mratibu wa mwalimu, mratibu niombe uje ule keki. Mratibu nikuombe uje ule. Haya, karibu mapambo. Njoo uwakilishe. Haya yanayo waka waka mapambo yote namna palipopendeza ni kwa ajili yao. Pita huku mama. Wakati unatafuna unaweza kuongea? Karibu mratibu.
Mratibu mstaafu, mratibu mstaafu. Karibu. Bibi harusi chukua keki. Safi kabisa, huyo ndiye mratibu mstaafu. Safi kabisa. Haya, DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata. Naomba sasa wanakamati mje mchukue keki mkaiweke kule kwenye chakula, wote tutaikuta keki kule kwenye chakula. Wanakamati naomba sasa kwa pamoja, ikiwezekana njoni mchukue keki. Maharusi naomba mjiandae kwa ajili ya kukabidhi keki ya wale wanakamati ambao itarudi kule kwa ajili ya kula wote. Naomba watoto wawili wasimame. Watoto wawili msimame. Kwa mara ya kwanza watoto wawili msimame. Hakuna watoto.
Simameni nyinyi watoto wawili, simameni. Wawili wawili.
Haya, njoni, njoni. Tunao watoto wengi na ndio taifa la kesho, kanisa la kesho. Njoo na wanawake wawili njoo. Wasichana wawili, uzeno mwana gwegwe pape. Nani akujejereza mwana na iye? Umri huo kujejereza uzena gwegwe. Haya, naomba mwakilishi watoto wote mle keki pale. Msogee pale mle keki wote wanne. Awapatieni keki hao watoto. Bwana harusi na bibi harusi wapatieni hao ili wawakilishe watoto wote. Tumeingia kwenye zawadi sasa, tunaingia kuingia kwenye zawadi. Naomba mwanze kuweka mambo sawa.
Takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema kutoka kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo.
Subiri, subiri, njoo, njoo. Njoo chukua na mtoto, njoo chukua na mtoto. Chukulia mkononi, chukulia mkononi mtoto.
Mume si kipaza sauti cha kupigia kelele, mpendaneni msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani.
Mpatie mkononi, mpatie mkononi. Haya, subiri sasa. Haya, kameramani, umewamulika vya kutosha sasa, na wewe nenda ule keki. DJ. Haya, mzee sasa kapokee keki. Safi kabisa. Safi kabisa. Haya, DJ. DJ. Ongeza sauti sasa anakula MC. Ongeza sauti sasa anakula MC.
Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele
Wanakamati sasa karibuni kwa ajili ya kupokea keki. DJ wasindikize wanakamati.
aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu.
Hivi hakuna wanakamati au wapo? Mbona mnapata mashaka na kamati yenu? Haya, DJ walete.
Njia ile ya uzima ya wokovu, nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu,
Haya, maharusi wetu naomba mchukue keki sasa mwakabidhi. Maharusi naomba mchukue keki sasa mwakabidhi.
nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka
Safi kabisa. Na hiyo sahani
Mke si kidude cha
mliobakia na meza.
mume si kipaza sauti cha kupigia kelele.
Haya, wasindikize hiyo keki, kila mmoja aikute kwenye chakula.
Amani ya Bwana
Naomba sasa mrudi mpumzike. Naomba sasa mrudi mpumzike
kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane,
DJ kamata. Hiyo keki nafikiri kwa sababu ya muda tulitamani tule wengi, wajomba, mashangazi, nani, dada, kaka, lakini kwa sababu ya muda wametuwakilisha wachache tu. Kwa hiyo ambao mlitarajia mtaitwa lakini hamjaitwa, basi mtuwie. Wazazi, kama kuna kuchukua zawadi huko sawa, kama ipo hapa sawa, lakini ndio mtakaotufungulia kwa upande wa zawadi. Lakini utaweka tu zawadi yako kwa ushauri zaidi, wanasema hata haina haja ya mikono. Toa zawadi, wapungie mikono na watakie maisha mema, inatosha. DJ,
Wazazi wako ni msingi wako ndugu yangu, heshima.
Jamani, kulingana na muda wetu ambao si rafiki, nafasi inapendeza sana hata kama saa 6 za usiku tuwepo, lakini niombe chonde kwamba mimi Emmanuel na Sayuni kama familia yangu mpya siku ya leo, ipo ng'ombe zawadi yao nitawapatia. Niseme asanteni kulingana na muda jamani.
Sijui nikurudishie nini, Mungu ndo anajua na kupenda mama yangu.
asante.
Leo uoni thamani ya mama yako.
Hiyo ni DJ, hiyo ni zawadi ya wazazi ng'ombe, lakini kwa siku nyingine unatakiwa kuja na kamba na kuwakabidhi kamba, na ndio ushahidi. Sawa, lakini imeshafahamika wazazi wametoa ng'ombe. Sijajua ni mwanaume au mwanamke, mtaenda kumjua huko mkishakabidhiwa huyo ng'ombe. Piga makofi kwa ajili ya wazazi. Haya, karibu baba mkubwa, baba mkubwa wote karibuni. Baba mkubwa wote karibuni kwa ajili ya kuleta zawadi.
Asante wazazi kwa malezi yenu, asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi kwa malezi yenu, asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi kwa malezi yenu, asante wazazi, wazazi wangu, asante wazazi kwa malezi yenu.
Naomba mkae maarufu. Baba mkubwa ndio wewe. Eh? Haya, karibu. Baba mdogo wote, baba mdogo. DJ wasindikize baba mdogo.
Huyo baba uliye naye ona kama muujiza, alifanya hata kazi aibu, ndio maana uko leo leo hivyo ulivyo. Heshimu baba yako.
DJ kamata. Mbona ninaowaita ni kama sifahamiki sana. Naomba nianze na hawa ambao nimewaandika kwanza. Naomba nianze na mwalimu Nyamwanji. DJ, naomba niandalie mziki ambao tofauti na huo. Naomba niandalie mziki mwingine. Tuanze na mwalimu kwanza, ana zawadi kwa bwana harusi na bibi harusi Nyamwanji. Haya, karibu sasa mwalimu kwa ajili ya kutoa zawadi. Karibu sasa mwalimu kwa ajili ya kutoa zawadi.
Shetani aliniona mimi ni mnyonge kweli,
Asante. Karibu mwalimu Angelina Magaga. Angelina Magaga, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Angelina Magaga, DJ msindikize Angelina Magaga.
Shetani aliniona mimi ni mnyonge kweli, Ibilisi akanichungulia mimi ni mdhaifu kweli.
Angelina, DJ kamata, DJ kamata. Yeremia Sulemani, Yeremia na Sulemani naomba wamlete zawadi. Lakini wajiandae shangazi kutoka Ngurabi. Wapo na kaka zake shangazi hao pamoja na kaka zao.
Wajiandae, lakini Yeremia na Sulemani karibuni, DJ wasindikize.
Mzigo wa umasikini.
Subiri, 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 subiri. Subiri kama mnapunguza la. Haya DJ. Haya, huyo bibi anataka kuwapa na mikono kabisa. Inatosha zawadi yako. Esther Ngoha. Esther Ngoha, karibu. Lakini mama mdogo wote na mama mkubwa mjiandae. Mama mdogo wote na mama mkubwa mjiandae. Karibu Esther. Haya. Mama mdogo na mama mkubwa wote niwaone mlangoni. Mama mdogo na mama mkubwa. Lakini makaka na madada mjiandae. Kamata, kamata. Mama mdogo na mama mkubwa, mama mdogo wote na mama mkubwa wote karibuni. Lakini makaka na madada mjiandae. Mama mdogo karibuni. DJ wasindikize mama mdogo na mama mkubwa wote. Walete mama mdogo na mama. Kamati ya chakula mwanza kuweka mambo sawa. Haya, mama mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, mama mkubwa wote kwa pamoja. Madada makaka wote msimame hapa, madada na makaka wote. Madada na makaka. DJ kamata, DJ kamata. Naomba walete makaka na madada wote. Kaka wa bwana harusi na dada wa bwana harusi wote kwa pamoja njoni. Hiyo nafikiri wasindikize singeli hiyo. Makaka na madada wote. Makaka na madada wote DJ walete. Makaka na madada ni waombe zawadi hapa. Makaka na madada wote. Makaka na madada ni waone. Madada na makaka hao. Makaka siwaoni. DJ, DJ, DJ. DJ, nimesema makaka na dada wote muunganike kwa pamoja. Wale wenye zawadi ambao bado sijawaita waseme. Hao ni mashemeji, mawifi, mbona zawadi zinarudi tena? Adije kamata. Adije kamata. Kuna wengine wajomba walikuwa hawajafika, sasa karibuni. Wajomba ambao mlikuwa mmebakia karibuni. DJ wasindikize hao wajomba. Lakini kuna wajomba kutoka Mpwayungu na kuna wanaomuita baba mdogo, wote bado hawajatoa zawadi kwa maharusi. Lakini naomba tumalize kwa wazazi kwanza, wapokee zawadi wazaa chema. DJ wasindikize kule wakapokee wazazi. Lakini wajomba kutoka Mpwayungu na wengine sasa mjiandae. Karibuni kwa ajili ya wazaa chema.
Haya, hao ni wazazi wanapokea zawadi, lakini pia hawa wanaofuata wanapokea zawadi wazazi harusi hao. Safi kabisa. Kwa wazaa chema, karibuni. DJ ongeza sauti. Kwa wazaa chema, familia ya Saka. Hao ni kutoka Mkayungu, wanatoa zawadi kwa wazaa chema. Mzee pamoja na Martha wanatoa zawadi kwa wazaa chema. Haya, ni zawadi kwa wazaa chema hao. Safi kabisa. DJ kamata. DJ kamata. Kama kuna mtu nimemsahau kwa wazaa chema, mwenye zawadi ya wazaa chema alete haraka haraka kabla sijafunga ukurasa. Nataka tuingie kama harusi tumalizie, tuanze zoezi la chakula. Mashemeji kwa bwana harusi Kenneth pamoja na mwenzake sasa karibuni. DJ Mama mdogo, mama mdogo, jiandae. Mama mdogo sasa karibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Familia ya Saka wale wanaotoa zawadi kwa bwana harusi. Familia ya Saka mnatoa zawadi kwa bwana harusi. Wajomba wale waliobakia wanyoke, wanaomuita mjomba waliokuwa wamebakia wako wapi? Wanakamati ndio watakaofunga dimba kwa ajili ya kutoa zawadi. Familia ya Saka tayari ndio naenda. Hawajomba. Adije kamata, DJ kamata, DJ kamata. DJ kamata. Wote mnaweza mkarudi, lakini Yohana na Rebeka msimame kidogo. Ninyi mliosema na Evelina na Damarisi mkae mlangoni. Karibu mzee Yohana.
Mimi nazaria mbuzi.
Safi kabisa. Haya, mkishamaliza nani mtaenda Mkayungu kwa ajili ya kuchukua mbuzi. Haya, Damarisi na mwenzake karibu. Damarisi na mwenzake karibu. DJ, wanabadilisha mziki. Bwana harusi na bibi harusi.